Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa Libya, Mungu aliwapa kheri nyingi sana katika kheri zake. Kwa bana Muammar al-Qaddafi maarufu Gaddafi, mafuta yao ni katika mafuta super duniani. Elimu inapatikana kwa ufasaha mkubwa, tena kwa urahisi. Bali ukienda mbali zaidi, mpaka makazi ya wananchi wake serikali ilikuwa inawatazama kuzingatia hali zao. Bali anapofika mtu kuoa, serikali ya Libya ilikuwa inawatazama wananchi wake katika kulihangahanga jambo la ndoa. Tusiwe kama kuku. Ahamu na vichochezi vya dunia viliwasogelea wa Libya, wakaamini kwamba huyu jamaa anayeongea hapo, mwambieni basi asogee pembeni. Wa wapi huyo? Hata murua huna. Ndio nilivyo. Wakafanya kama kuku, wakiamini mtama ulio juu ya ardhi. Baada ya kudonyoa mara mbili mara tatu na kutafakari kama hali ndiyo hii, bila shaka uko chini upo mwingi zaidi. Wakafukua wakiamini wanakwenda kukutana na mtama mwingi, kumbe ndio wanafukia uliokuwepo mbele, wanakutana na michanga. Tusiwe kama kuku. Ni somo alilifundisha Bwana Mtume Muhammad, somo la uungwana. Qur'ani imemteremkia kumthibitishia yeye na wafuasi wake waijue nafasi ya Bwana Mtume Muhammad, ya kwamba Allah Rabbul Izzati wal Jalali amempenda kupita kiwango, kamtengeneza moyo wake na yale yanayofungamana na moyo na akili, akafanyiwa operation ya mkono wa kudra wa Allah. Sio sisi tunaofanyiwa operation na watu ambao pengine hawajawahi hata kusujudu. Operation ya Bwana Mtume imefanywa na mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Alimpandisha mpaka kutoa tangazo kwamba amesamehewa yaliyopita na kabla hajafanya yajayo. Tusiwe kama kuku. Aliamua kuamka usiku, asiye na dhambi ndiyo huyu. Aliamka usiku kufanya ibada. Mama yetu alipata tabu, ulali mchana kutwa ibada dawa, usiku basi ulali ukafanya na mengine. Alimwambia jibu fupi ambalo lilituliza moyo wa mama wa Waislamu, Mama Aisha.
Alimwambia, afala akunu abdan shakura, kitu ambacho alikwenda kukipenda al-Imamu al-Busiri, mpaka akasema dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakat qadamahu dhurra min waram, na ukipenda utasoma min warimi. Wapo wanawake waliopata waume watiifu wanaowapenda na kuwajali, wasemacho wanacho waume zao wanawapa, hawana wanakwenda kuwapambania. Waliamini kwamba nimemzoa, nimemtia mfukoni, wakaanza kuwapeleka puta waume zao, wamepata talaka. Wanaloulizwa mtaani lingine, wanajibu lingine. Tusiwe kama kuku. Mmoja aliulizwa, nakumbuka kipindi hicho nipo madrasa, kipindi cha tabu ya maji, kisa wakia. Aliulizwa yule dada, habari za leo? Akajibu, nimeachwa mwenzio, nyumbani kwema, wiki tena hii. Wapo wanamume waliotunukiwa na Mwenyezi Mungu kuwapata wake watiifu, hawazururi ila kwa ruhusa zao, hawafanyi ila kwa watakalo wao, hawasemi ila kwa kuwaridhisha wao. Walioamua kuwatesa, kuwanyanyasa na kuwatelekeza, matokeo yake wameondoka wanawake wale. Chozi halikauki kama si la macho la moyo, akimkumbuka yule. Tusiwe kama kuku. Upatacho hapa kitumie vizuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni mashuhuda. Baadhi ya watoto zetu, wapo wazazi pamoja na kuwa uwezo wao wa uchumi ni mdogo, walipambana kulia na kushoto kuhakikisha watoto zao wanapata elimu, lakini walichezea nafasi watoto wale. Leo hawaijui asubuhi wala jioni. Kwa lugha ya Sheikh Uthman bin Khamisi, muda hautoshi. Usiku wakati wa kulala, wao wako mitaani wanapiga debe, mbagala mbagala. Tusiwe kama kuku. Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab katika kipindi cha uongozi wake, mara moja aliingia msikitini, akamuona mtu anaduru, anazunguka ndani, anaomba dua, chozi la mwagika, akisema Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil. Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie mimi niwe miongoni mwa wale wachache. Amiri al-Mu'minin alimshika bega akamwambia, ma hadha duau ya rajulu, sasa ndio dua gani we mtu? Umekuja kujifungia msikitini unamuomba Mwenyezi Mungu, wewe akufanye katika wachache. Akageuka yule bwana akitahamaki Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab akamwambia, anasita ya Amira al-Mu'minin qawla Allahi azza wa jal wa qalilun min ibadi ash-shakur. Tusiwe kama kuku. Amiri al-Mu'minin, unanilaumu nini? Naomba. Maana yake pengine angeomba magari, mandege, angeomba, lakini yeye anataka kuwa katika wale wachache. Falsafa yake hao wachache ndio anaowapenda Mwenyezi Mungu. Wapi anamwambia umesahau maneno ya Allah, surati 7 aya nambari 13, wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Na Mwenyezi Mungu akusema wa qalilun min ibadiya ash-shakiru. Kwanza akatumia neno ash-shakur.
Muarrafu takrir, lakini wazni wenyewe ni fauli ifadati almubalagha, kwa sababu hata mlevi akilewa anashukuru, Mungu hamtaki huyo. Hata kule kwenye mulki, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsa, hakusema ayyukum dhu amalin hasanin, hayupo duniani asiyefanya jema. Mungu hamtaki huyo. Mungu anamtaka ahsanu, ismu tafdhil, amalan tamyizi, kwa maana yeye kafanya mazuri ikafika wakati mpaka yeye mwenyewe akawa mzuri, mzuri mno kiutendaji. Wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache sana katika jumla ya viumbe wangu, waja zangu, Rabbi anasema, waliokuwa wenye sifa na maisha ya kupenda kushukuru. Wewe una neema ya macho mawili, tambua kuna mtu anayatamani hayo macho, ima tokea alivyozaliwa hakutunukiwa kuona, au alikuwa anaona leo haoni tena. Wewe neema ya macho unaitumiaje? TUSIWE kama kuku. Wewe leo una neema ya ulimi, wazungumza ukaeleweka. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba tokea wazaliwe hawawezi wakasema kikaeleweka, au limetokea la kutokea. Wewe mwenye uwezo wa kusema, neema hiyo ya kusema unaitumiaje? Wewe una neema ya miguu miwili kutembea. Kuna watu huko wamezaliwa hawawezi wakatembea. Wewe mwenye miguu miwili unaitumiaje? Kila mmoja aangalie kwenye nafasi yake. Rudi pia, wewe una neema ya madrasa, umekwenda umesoma Qur'ani. Neema ya Qur'ani uliyopewa na Allah waitumiaje? Sauti nzuri umepewa, badala sauti yako, neema ya sauti kuitumia kusoma Qur'ani, kumsifu Bwana Mtume Muhammad, sauti hiyo unakwenda kuimbia mziki. Wa qalilun min ibadi yashakur. TUSIWE kama kuku. Kila mmoja aangalia na neema gani. Wewe una neema ya akili, wewe una neema ya akili. Akili yako unaitumiaje? Kukosea sio shida, nini kinafuata baada ya kukosea? TUSIWE kama kuku. Kila mmoja na neema aliyopewa. Tujenge utamaduni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema. Lakini kila mmoja wakati anamshukuru peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kwa sababu ya neema kadha wa kadha alizompa. Lakini kuna neema ya sote, nayo ni neema ya Risalatul Muhammadiyya. TUSIWE kama kuku. Wataka ujijue unapendwa na Mola wako Allahu Rabbul Izzati wal Jalal zaidi ya kuletewa Bwana Mtume Muhammad. Na shukurani zimegawanyika mbili, ashukurul qawliyu washukurul fi'li. Kakufanyia mtu jema, ukimwambia asante umeshukuru. Kakufanyia mtu jema ukamuombea dua umeshukuru. Ukirudi nyuma, mimi Mdengereko, shemeji yangu Sheikh Ali Asa Ali Mpembaha, ndimi hisi laiti zingebakia nyumbani Rufiji na bamia lile na pombo. Kule nyumbani kuna kitu kinaitwa pombo, laini kuliko bamia lakini cha majani, wengine wanaita kwao mrenda. La mushahata fil istilahi, eh? Tusigombee misamiati. Manake mara nyingi hupenda kusema gonjwa la kugombea misamiati, wakati mwingine mpaka mashehe wanatunishia na misuli kwenye ndoa, wanagombea misamiati tu, lakini ishaeleweka kinachokusudiwa nini. Nimekuozesha, mutawa. Ukisema nimekuozesha ataoza, nimekuozawe. Shekhe, si ishaeleweka, basi twendeni mbele. Tunagombea misamiati tu. Mimi nikisema umefika ushanielewa, eh? Na wewe shemeji yangu Mpemba ukisema kunkuja imeeleweka. Wote tumekusudia kitu hicho hicho, tushaelewana. Ndimi hizi Zingebaki nyumbani Rufiji, ama wewe rafiki yangu Mzaramo ungebaki ndimi huo, ungebaki Msanga, hivi ungeweza kutamka alhamdu? Hiyo peke yake ni neema, kuweza kutamka neno alhamdu. Kuna watu mpaka leo baadhi ya maeneo na misikiti wamepewa, anatamka arandu. Neema ya kwanza baada ya yote tuliyoyaeleza, tuoneshe shukurani kwa wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu, tutabarikiwa. Tuwathamini wazazi wetu, tusiwe mahodari wa kutoa sadaka na kuwapa watu mafedha, lakini hatuwaangalii wazee wetu, tutalaanika. Panda kidogo, hatua moja juu. Tuwaheshimu walimu zetu, na kumheshimu mwalimu wa mwenzako ni kumheshimu mwalimu wako. Kumthamini mwalimu wa mwenzako ni kumthamini mwalimu wako. Usipende tu aheshimiwe, athaminiwe mwalimu wako, lakini wewe upo mbele kwa kutukana walimu wa wenzako, utalaanika. Nikuulize wewe ambaye leo unasifikana duniani ustadhi, ima kwa kusomesha, ima kwa kughani, kumghania Bwana Mtume Muhammad, ima kwa mawaidha, kila mmoja vile anavyosifika katika ustadhi wake, kuanzia Muharram aliyesimama na ninyi wengine mlioko huko chini. Mwalimu wako amewahi kula kutoka katika jasho lako? Aliyekufinyanga ukafikia hivyo ulivyokuwa, mwalimu wako kashawahi kula kutoka katika jasho lako? Mwalimu wako kashawahi kuvaa kutoka katika jasho lako? Babako na mamako washavaa kutoka katika jasho lako? Leo unajulikana we shekhe ustadhi, shekhe wa kimataifa. Tunapeana peana majina tu, ndio hivyo hivyo, tutafanyaje? Ndio tunavyoishi kwa majina. Waweza ukajiona umenyanyuka, kumbe kunyanyuka kwako sio kwenda kutafuta baraka na nuru za Allah, unakwenda kutafuta hasira za Allah. Bwana Mtume Muhammad, leo mimi najua kula kwa mkono wa kushoto kisha kunawa kwanza kwa mkono wa kulia, nikimaliza pia ninawe, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiingia msalani nitangulize mguu wa kushoto, nikitoka nitangulize mguu wa kulia, nikiingia msikitini nitangulize mguu wa kulia, nikilala nifanye dua kadha kadha kadha. Kazi hii yote kaifanya nani? Bwana Mtume Muhammad. Kaifanya Bwana Mtume Muhammad. Sisi tuna nini cha kumfanyia Mtume? Unaamini? Acha kwanza habari ya aya na hadithi, weka pembeni kwanza. Inawezekana vichwa vyetu hatuna uwezo wa kumudu kuona kiini cha aya ama kiini cha hadithi. Hebu simamisha kidogo, tumia akili yako. Unaamini ukisema sallallahu alaihi, Mungu anakupeleka motoni? Yani kwa hili, yani akili tu kwanza, dalili subiri baadaye. Akili tu. Yani kusema kwetu sallallahu alaihi, alafu Mungu anakasirika, kwa nini mmesema? Kwa nini mlikusanyika? Alafu mkala mchele motoni. Akili peke yake, akili kwanza. Masufi, watu wa tasawufi wanasema msingi wa elimu ni akili safi, pambo lake ni tabia njema, geti lake ni akida salama. Sasa kabla ya elimu manake imetangulia nini? Akili. Akili ndiyo inayopokea nini? Elimu. Sasa tuanze na akili. Niliwahi kuwauliza wanafunzi wenzangu hawa tunaosoma wote babu majaa kule nahnu yaktubuna, niliwahi kuwauliza nyumbani, hivi tunaambiwa mumepata wapi wakati Mtume swalla salam alipoulizwa tunakuswaliaje, Mtume alielekeza nayo ni swalatul Ibrahimia.
Nyinyi hizi zenu mmepata wapi? Usitafute aya wala hadithi, akili tu kwanza. Mtu anitafutie. Namuona ndugu yangu Ustadhi Hamdani katika vijana watundu watundu wa kutafuta tafuta vitabu. Nakupa homework wewe, akili bado ina nguvu. Sheikh Muhammad Idi, hawa wazee tuache na wazee wengine. Hebu nyie vijana hangaikeni. Munitafutie shehe yoyote kaandika kitabu, kila alipofika kumtaja mtume anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alafu naendelea hadithi. Shehe yoyote yule, kitabu chochote, maana yake hakuna. Na kama hakuna hizo, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume alifundisha hili, hapo wamefanya nini? Semeni basi, naona mnataka kula, mshachoka. Hapo amefanya nini? Bidaa. Si ndio maana yake? Bahati nzuri mimi ninayo Fatawa ya Ibn Taymiyyah, ninayo, nafuga. Mimi ninayo Iqtida'u Siratil Mustaqim ya Ibn Taymiyyah, ninayo, nafuga. Mimi ninayo fatawa ya Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ninayo. Sijaona hata mahala pamoja kamtaja mtume alafu akasoma ile. Anasoma hii tunasoma si Wazaramo maulidini. Kama si tunaenda motoni, ujue tunaenda wengi. Tusiwe kama kuku. Tusiwe kama tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Bwana Mtume Muhammad. Kumshukuru Bwana Mtume Muhammad ni kumkusanyikia na kutoa vyako kwa ajili yake. Kuna watu wanamswalia mtume, wanamshukuru mtume, akipata mapesa anakwenda kuwanunulia watu vitabu vya dini wasome. Wameshukuru hawajashukuru? Nikae chini. Nikae chini. Hata ile swala ile kwa sababu ya nagusa kidogo. Alafu siku Ustadhi Hamdani, mimi namtaja taja sababu najua ana akili nzuri, atatusaidia siku. Hivi mtume kasema swallu ma sallaitu au swallu kama raaitumuni usalli. Nyinyi mnanielewa eh? Sisi mnavyoona tunaswali alivyoswali mtume au tunaswali kama alivyoswali mtume? Inawezekana kuna watu hawajanielewa. Na muda wenyewe ndio ushakuisha. Saa 6 tunamaliza, tunapiga wa muhaya. Aneo na bidaa atoke. Hayupo anayeswali kama alivyoswali mtume kwa sasa, hayupo anayeswali vile vile alivyoswali, bali tunaswali kama. Sisi inaeleweka eh? Kwa sababu mtume kwa mfano imefikia kuna swala ameswali, amesoma Suratul Fatiha, Bakara na Ali Imrani. Haya, nyie wazee tukuacheni, mtakufa mapema. Sisi vijana, huyo anaweza kuswali rakaa ya kwanza Fatiha au kwenye Bakara acha Yasini yote mpaka mwisho, alafu rakaa ya pili akapiga Jathia yote mpaka mwisho. Anyoshe kidole. Na kama yupo basi swala hiyo ya dua ana lake, ndio anasoma sana, ataweza kitu kwa Mungu. Na wahamasisha na kuwaomba vijana wenzangu tunaosoma tuelewe maneno. Jana nilikuwa kule Zanzibar kwa rafiki yangu Sheikh Uthman Maalim, maneno niliwaambia kuelewa nako ni riziki. Ndio mada nilotoa kule. Kufahamu nako ni riziki. Hapa leo nasema tusiwe kama kuku, tuwe wengi wa kufanyaje? Wa kushukuru. Mtume kashukuru vipi? Kafunga Jumatatu eh? Atufanyi alivyofanya mtume, tunafanya alivyotaka mtume. Kufanya kama alivyofanya mtume haiwezekani, bali mambo machache yeye kafunga. Maana yake nini? Tunazingatia ibra. Al-ibratu fil ashiyai bihaqaiqiha la biasmaiha. Imamu Nawawi kacheza nayo sana ibara hii. Hivi kweli, hivi kweli, shemeji yangu Sheikh Ali Asa, mwalimu wangu, Hivi kweli tugombanie kwamba wa ainati thimaru wa adena shajaru liljani jana, Mzee Jafari aitwe muongo kwa maneno haya kweli? Jamani, ittakullah jamani, maneno haya aitwe muongo kwa maneno haya? Na we kama unaweza pita mbele, pita mbele tufanye debate kidogo, kaa mbele. Manake najua hao wanatoa. Tusitafutane kwenye mitandao. Ifike wakati kama kuambizana tutafutane, tuulizane. Hivi kweli walimu akina Sheikh Muhammad Idi hatujasomeshwa katika balagha jambo lijalo kuzungumzwa kwa fi'ilul madhi kana kwamba limetokea na lina faida kuu mbili? Hatujasomeshwa kwenye balagha. Mtu mpaka aseme uongo kwa sababu huo utume wenyewe hajapewa. Hiyo wa ainati thimaru iwe ndiyo tayari hidaya ishapatikana. Thumma atimu siyama ila laili, anayefunga mpaka usiku anyoshe kidole, kwa sababu magharibi kwanza tujuane, sio usiku, magharibi mchana ujue. Kwa aya na hadithi magharibi ni mchana. Qur'ani inasema thumma atimu siyama ila laili, anayefunga mpaka usiku nani? Aqimi salata tarafai nahari, alafu wazulafan, sio usiku, wazulafan minal laili falamma raauhu zulfatan siat. Hatujui hata maana neno zulfa. Ngoja kidogo nikuongeze. Furidhati salatu ala lisani nabiyikum fi makkata rak'ataini rak'ataini falamma qadima an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam al-madinata zida ma'a kulli rak'ataini rak'ataini illa al-maghriba fa innaha witru nahari, magharibi usiku. Ndio maana wataalamu wa sheria wakasema witri ziko mbili, kuna witri ya sunna na witri ya fardhi. Witri ya sunna ndio ile na witri ya fardhi salatul magharibi. Anayefunga mpaka usiku nani? Nikisema nitoe mifano kwenye Qurani iko mingi kama hiyo. Jamani, hii inakuwa tamu kuliko koni ya Bakhresa. Niwaambie tu wanafunzi wenzangu, kule nilisema lugha hii. Sisi wacha akina Ustadhi Ismaili watute mashehe kwa sababu tunataka kutoa mawaidha, lakini nakuombeni ndugu zangu, tukiri kwamba sisi ni talabatul ilmi. Tukiri kwamba sisi ni nani? Talabatul ilmi. Lakini kiukweli tukisema kwa kweli tumuogope Mungu, katika sisi shehe hamna. Hamna hata shehe katika sisi. Mwenye maarifa nani? Sema shemeji yangu Shehe Aliasa, wewe shehe. Subutu. Tunakiri ule ushehe wakati mwingine kwa tafaul, labda Mwenyezi Mungu na sisi atatunyanyua tukafika. Sehemu ya kwanza na mara nyingine tunakiri kuitwa mashehe. Sehemu nyingine tunazokaa kaa huko Maputo Maputo tunakaa na vipofu watupu. Wal a'waru fi biladil umyani maliku, mwenye jicho moja akikaa kwa vipofu watupu ndo mfalme mwenyewe huyo. Sasa inafika wakati ndio tunakuwa mashehe, lakini kiukweli sio tuwaheshimu wana wachuoni, tusiwe kama kuku. Wallahi, ilmu, msingi mkubwa wa ilmu ni vitu viwili tu, alfathu walbaraka. Elimu ni vitu viwili tu, alfathu walbaraka. Tukiishi kwa kuwasema vibaya wana wachuoni, ngoja nikae chini, chukueni kitabu kimoja tukatwalii cha Ibn Taymiyyah, Raf'ul Maram anil A'immatil A'lam cha Ibn Taymiyyah al-Harrani. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.